نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله، نشكره ولا نكفره ونخلع ونترك من يفجره. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا وزير له، لا معين له ولا شبيه له، لا نظير له ولا ند له، هو الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو حي دائم الذي لا يموت أبدا، بيده الخير وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وقدوتنا وإمامنا محمد رسول الله، ونشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فتركنا في محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا أيها الناس أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Ndugu Waislamu, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumwogopa Allah jalla jalaluhu na kufuata mwendo na sunna za Bwana Mtume Muhammad, kwani kufaulu katika dunia na kufaulu kwetu kesho akhira ni katika jambo hilo. Ndugu zangu, katika khutba yetu ya leo, khadimu wa Bwana Mtume Muhammad Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu wa ardah anatusimulia hadithi ambayo ndiyo itakayokuwa muntalaq wa maudhui yetu ya leo kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad. Huenda tukatoa ndani ya hadithi hiyo malezi na waswaya ya tarbia na muongozo, kwani kheri kubwa hupatikana katika mafunzo ya mtume wetu Muhammad na wasia wake na maelekezo yake. Alam atikum dhullalan fahadakum Allahu bi, swala ile aliwauliza Ansar pale Madina, je, sikukujilieni nyinyi mmepotea, Mwenyezi Mungu akakuongozeni kupitia mimi? Hilo suala jibu lake ni naam, ataitana dhullalan fahadana Allahu bik, umekuja sisi tumepotea. Yaakulu alqawiyu minna aldhaif, nusiu aljiwar, naqta'u alarham, nashrabu alkhamr, nazni, naakulu riba. Kila baada ya wakati machafu yanazidi kuongezeka, lakini ujio wake Bwana Mtume Muhammad uliwatoa watu katika kiza kuwapeleka katika nuru. Allahu waliyu alladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur walladhina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum min an-nuri ila adh-dhulumat ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Mwenyezi Mungu ndiyo muwali, Mwenyezi Mungu ndiyo anayeongoza na ndiye mwenye kunusuru, huwatoa wale waumini katika kiza kukapeleka katika mwangaza. Lakini makafiri kiongozi wao Bwana wao ni shetani anayewatoa kutoka katika nuru kuwarudisha, kuwapeleka katika kiza. Hatukutoka katika kiza kwenda katika nuru ila kwa amri ya Allah kupitia kwa mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo unaposikia mtume anaongea na waumini, tega sikio, toa katika hadithi ya mtume durar, laali, tarbia, kheri zimo ndani humo. Sahaba Anas ibn Malik anasema kunna julusan inda rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ipo siku tulikuwa tumekaa mbele ya Mtume Muhammad, fadhahika rasulullahi wabtasama, Mtume Muhammad akacheka akatabasamu. Faqala lijulasaihi, faqala liashabihi, Mtume wakati anacheka na kutabasamu akawauliza masahaba zake waliokuwa pembeni mwake wamemzunguka, alla saaltumuni amma adhak, kwa nini hamniulizi nilikuwa nacheka nini? Mtume anataka kuwapa faida masahaba ya kicheko chake, na sisi tuipate faida hiyo ya mazungumzo ya Bwana Mtume Muhammad. Bila shaka kuna tashwiq, kuna hamu ya kutaka kujua maladhi kana yudhikuhu, ni kipi kilichokuwa kinamfurahisha au kinamchekesha Bwana Mtume na kumfanya atabasamu. Dhahika Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa tabassam. Alhadith sahih inda Muslim wa inda al-Hakim. Anasema alipokuwa anatabasamu na kucheka akawauliza, halla saaltumuni amma yudhikuni, mbona hamniulizi kwa kilichonichekesha? Qalu ya Rasulallahi mimma kunta tadhhak, ma alladhi adhakaka ya Rasulallah. Masahaba wakauliza, ulikuwa unacheka nini ya Rasulallah? Qala ajibtu min mukhatabati alabdi lirabbih, nimeshangazwa na mjadala alokuwa anajadili mwanadamu kumjadili Mola wake. Kilichonishangaza ni namna ya mwanadamu alivyokuwa anaongea na Mola wake. Wa hadha alkhabaru ikhbarun bima sayakun, hii ni katika miujiza wa kukuelezea Bwana Mtume mambo ambayo ndiyo yatakayotokea baadaye, ni mambo ya future. Lakini mtume sio wa kawaida. Naam, yuha ilai, anasema innama ana basharun mithlukum yuha ilai, mimi ni mtu kama nyinyi mwanadamu, lakini nafunuliwa mambo, naona mambo ambayo nyinyi hamyaoni, mambo ya ghaibi. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ajibtu limukhatabati ibni adama rabbah, nimekuwa na ajabu kwa mukhutubio, yani kwa mazungumzo ya mwanadamu kuzungumza na Mola wake. Yaqulu ay rabbi, atasema mwanadamu kumwambia Mola wake azza wa jalla, ya Rabb alaysa qad haramta dhulma ala nafsi alaysa qad wa'adtani alla tadhlimani. Sikiliza hayo maneno, alaysa qad wa'adtani au alaysa qad wa'adtani alla tadhlimani. Ya Rabbi, si ulitoa ahadi wewe kwamba hutonidhulumu mimi? Si uliahidi kwamba mimi sitodhulumiwa na wewe? Mtume kinachomshangaza hapa na kinamchekesha ni maneno haya ya mwanadamu kumwambia Mola wake, awalaisa qad wa'ada alla yazlima ahada. Mwenyezi Mungu anamwambia kwa kumjibu, bala huwa kadhalik, ndiyo hicho ndicho nilichoahidi wewe na kila mmoja kwamba hatodhulumiwa. Na mwenyewe katika hadithi al-Qudsi anasema Laqad haramtu dhulma ala nafsi fala tadhalamu, mimi mwenyewe Mwenyezi Mungu ni mwiko kudhulumu, na nyinyi msidhulumu waja wangu. Kwa hiyo hilo kwangu ndio sira yake Allah, ndio mwendo wake, ndio uadilifu wake, ndio sifa yake. Al-adil alladhi la yadhlimu ahadan, mwadilifu. Anamwambia awama alaysa qad wa'adtani alla tadhlimani. Mata yakunu hadha, ni wakati gani mazungumzo haya yaduru baina al-abdi wa rabbi? Ni mazungumzo haya yanakuwa wakati gani? Yauma al-mahshar, yauma yaqifu al-abdu amama rabbih liyatalaqa al-as'ila. Ni siku ambayo mwanadamu atasimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu kuulizwa na kuhesabiwa. Mazungumzo haya yanazunguka. Waqifuhum innahum mas'ulun, sote tutasimamishwa mbele ya Allah. Qifuhum, si mitume wala si wanadamu wa kawaida. Wala nas'alanna al-mursalin, Allah anasema na mitume pia tutawauliza, hal ballaghtum, kazi nilizokutumeni mmezifanya kweli, mmezifikisha? Sisi pia tutaulizwa na mtume katika hadithi ambayo tunaijua sote, lan tazula qadama abdin yawma alqiyama hatta yusala an arba, hutonyanyua unyayo wala mguu mpaka utakapoulizwa mambo manne. Yote hayo ni maarufu kwenu. Utaulizwa umri wako, utaulizwa ujana wako, utaulizwa mali yako, na mali ina maswali mawili: uliichuma vipi na uliitumia katika miradi gani? Ukishajibu ndo unyanyue unyayo wako uende kama ni peponi au motoni. Ya Rabbi ja'alna min ahli aljanna. Sasa wakati anaongea Allah azza wa jalla kumjibu mja wake, mja anamwambia Mwenyezi Mungu, uliniahidi kwamba hutonidhulumu. Allah anamwambia naam, huwa kadhalik, bala alaysa qad wa'adtani alla tadhlimani? Jibu kutoka kwa Allah, bala, yani ndio nimekuahidi kwamba sitokudhulumu. Mwanadamu aseme kumwambia Mola wake, fa inni la aqbalu shahidan alayya illa min nafsi, basi leo hapa mbele yako sikubali aje shahidi yoyote kutoka upande wako, nataka shahidi atokane na mimi mwenyewe. Hii ndo muntaha al-adl, hapo ndio kutakuwa na uadilifu na ndio huto ni dhulumu. Lakini vipi hapa mahakamani kwako, afu mashahidi watoke kwako, itakuwaje? Mimi niko hapa nijitetee mwenyewe na mashahidi watoke kwangu. Mwenyezi Mungu amuulize mja wake, alaysa yakfika anni shahidun wa malaikati alkiram kiramun katibin, alaysa kafa bi shahidan, alaysa kafa bil malaikati shuhada? Anamuuliza mja wangu, haijatosha kwamba mimi ndiye shahidi kwa vitendo vyako vyote ulivyovifanya, vyote nilikuwa navyo? Haijatosha pia malaika wangu waliokuwa wanaandika, na sisi sote tunao yamin wa shimal, kiraman katibin ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ili siku ya Kiyama kusiwe na mambo anayoyafikiria mwanadamu kwamba ni mizengwe kama tunavyosema hapa duniani. Mwenyezi Mungu Al-Adil ameweka mambo kwa kuyadhibiti. Yeye mwenyewe anajua kila kitu, lakini hakutaka yeye kufanya kila kitu mwenyewe, akawatuma malaika wenye kurekodi matendo yetu, akawa kila mmoja ana faili yako la mazuri na mabaya yako, yote yamedhibitiwa. Wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba. Mwanadamu anaposema kumwambia Mwenyezi Mungu nataka shahidi atoke kwangu, Mwenyezi Mungu anamuuliza, hujatosheka na mimi kwamba ni shahidi? Hujatosheka na malaika wangu kwamba ni shuhada? Mwanadamu atakariri maneno yake yale yale, sitaki isipokuwa shahidi atokamane na mimi mwenyewe.
Mwenyezi Mungu atamwambia kafa binafsika alyawma alayka shahida, kafa binafsika alyawma alayka shahida, basi imetosha, wewe mwenyewe utajishuhudilia mwenyewe. Fayukhtamu ala fihi, upigwe palasta, ufungwe, ugubikwe mdomo wake, asiweze kuongea pale, watolewe mashahidi kutoka katika nafsi yake. Nisubirie hapo ndugu yangu Muislamu, kabla sijaimaliza hii hadithi ya Bwana Mtume Muhammad, ili nipate kuzunguka na wewe katika mabustani mengine ya maneno matukufu yaliyotamkwa na kinywa tukufu cha Bwana Mtume Muhammad katika ahadithi nyingine za kukuonyesha Mwenyezi Mungu uadilifu wake na ana habari ya kila kitu tunachokifanya katika huu ulimwengu hapa sasa hivi. Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu anasimulia hadithi ya Bwana Mtume, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yataaqabuna fikum malaikatu llaili wa malaikatu nahar. Msione mambo tu hivi hivi, tambueni kwamba wanapishana kwa zamu. Malaika wangu wanakuja katika zamu ya asubuhi, mchana, na baadaye wanaondoka, wanakuja wengine katika zamu ya usiku. Hadithi ya Mtume anasema wanakuja kwa shifti malaika. Kuna assessment inafanywa, sisi hatuoni, lakini tunaamini maneno haya kwa sababu aliyetupa habari hizo ni nani? Alladhi la yantiqu anil hawa. Sadaqa Rasulullah. Yataaqabuna fikum malaikatu llaili wan nahar, wanapishana malaika wa usiku na mchana kwenu nyinyi. Thumma yajtami'una inda al-asri wal fajr, inda salati al-fajri wa salati al-asr. Malaika hawa huwa wanakutana, wanakusanyika pamoja katika labda yale maagano yao kwamba sasa tuna sign kuondoka, mna sign nyinyi mnaingia, tunakwenda na mafaili ya hawa tuliokuwa tukiwa assess. Yajtamiuna fikum inda salati al-asri wa salati al-fajri. Angalia hizi sala mbili anazozitaja Bwana Mtume Muhammad. Kisha wanakusanyika pamoja hao malaika wakati wa sala ya alasiri na sala ya alfajiri. Zitizame vizuri sala mbili hizi alizozitaja Bwana Mtume Muhammad, ambazo ni katika sala ngumu kweli kweli kwa waja, na ndizo sala ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema atakayezisali ataingia peponi, na ndizo sala mara nyingi zinazungumziwa ubora wake, na ndizo sala mara nyingi zinaambiwa ni athqalu salati ala almunafiqin, sala nzito kwa wanafiki. Zitizame vizuri hapa, si kuzungumza tu kwamba matendo yetu yanadhibitiwa, bali kuna mafunzo mengine ya kuangalia ubora wa hizi sala. Na wewe unayaacha sala ya alasiri au sala ya alfajiri, wakati Mtume sema thumma yajtamiuna indahum fi salati alasri walfajri fayas'adu alladhina batu fikum, fayas'adu, wananyanyuka, wanaruka, wanapaa malaika waliolala usiku katika kuwafanyia assessment na muraqaba waja wake Mwenyezi Mungu. Fayasadun, wanapanda zao, wanapaa zao mbinguni. Wanapofika kwa Allah jalla jalaluhu, yasaluhumullahu wa huwa a'lamu bihim. Mtume anasema huwa wanaulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hali ya kwamba kuuliza huko sio kuuliza tunakokujua sisi, kwa sababu kuuliza tunakouliza sisi huwa tunauliza tupate kujua, huwa hatujui, tunapojibiwa ndo tunajua. Lakini kuuliza kwa Mwenyezi Mungu ni istifhamun kharaja an ma'nahu al-asli ila ma'nan akhar yu'rafu biqara'in al-ahwal.
Mtume Mwenyezi Mungu haulizi. Ukisema Mungu anauliza, ina maana alikuwa hajui ndo akauliza, alipopata jibu ndo akajua. Na yeye anajua nini? Ya'lamu sirra wa akhfa. Mwenyezi Mungu anajua siri. Siri maana yake nini? Asirru huwa ma haddatha sahibuhu nafsahu, yani ma haddathta bihi nafsaka fahuwa sirr, kile kitu ambacho wewe umezungumza na nafsi yako kiko ndani ya moyo wako, umeongea na nafsi yako, ni siri, iko moyoni, ile Mwenyezi Mungu anaijua, hujasema kumwambia mwingine. Sasa sio siri tu anayoijua Allah, wa akhfa, anajua na zaidi ya siri. Zaidi ya siri ni ile ambayo wewe mwenyewe pia huijui, utakuja kuijua labda baada ya miaka 100 kama utaishi. Ile alikuwa anaijua Mwenyezi Mungu kabla wewe hujaisema, mpaka ulipoizungumza na nafsi yako ikawa siri. Allah subhanahu wa ta'ala anajua haya. La ilaha illa Allah. Anasema fayasaluhumullahu wa huwa a'lam, Mwenyezi Mungu atawauliza malaika wake wakati anajua, anafahamu, lakini anataka kuleta habari njema kwa waja wake ambao ni sisi insha Allah. Anawauliza kaifa taraktum ibadi, mmewaachaje waja wangu? Angalia neno ibadi, kama vile baba anavyokuwa nyumbani kusema watoto wangu, yudhifuhum ila nafsi, anawategemeza kwake, idafatu hananin wa mahabba. Ibadi, wanangu. Baba unaposema wanangu pale nyumbani, ndivyo Mwenyezi Mungu anasema ibadi, waja wangu, viumbe vyangu. Hakuna fakhri kama hii. Subhanallah. Al-Fudail ibn Iyad, Fudail ibn Iyad mmoja katika wema waliotangulia, na maneno mazuri kuhusu neno ibadi. Msikilize, anasema wa mimma zadani sharafan wa izza wa kidtu ata'u bi akhmusi thuraya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta li ahmada nabiyya. Anasema miongoni mwa mambo yaliyonifanya mimi nijifakhirishe sana, nijione mtu wa maana kweli, nijione mtu ambaye amefikia katika upeo wa fakhri mpaka akahisi kana kwamba kishafika kwenye nyota au sayari inayoitwa Thuraya. Wakidtu ata'u bi akhmusi Thuraya. Nini? Kitu gani kimemfakhirisha huyu? Anasema dukhuli tahta qaulika ya ibadi, ni kule kuingia kwangu mimi katika neno lako ewe Mwenyezi Mungu, ibadi.
Najifakhirisha na hilo kwa maana mimi nimo.
Na mimi ni katika wale walioambiwa ibadi, waja wangu. Katika jambo lililonifanya nijifakhirishe kweli kweli, dukhuli tahta qaulika ya ibadi wa an sayyarta li ahmada nabiyya. Jambo la pili, kunifanya niwe mfuasi wa Mtume Muhammad. Umemfanya mtume ndo kiongozi wangu. Anasema Fudail ibn Iyad, mambo mawili haya najifakhirisha sana, dukhuli tahta qaulika ya ibadi wa an sayyarta li ahmada nabiyya. Sallu ala Muhammad. Huyu ndiye mtume ambaye anasema kila mtume kana lahu da'wa yad'u li ahlihi li unasihi li ummatihi, kila mtume alikuwa na dua yake anawaombea wale wafuasi wake na akawaombea. Wa da'wati, lakini dua yangu iddakhartuha shafa'atan li ummati yawm alqiyama, nimeiweka akiba kuwaombea wafuasi wangu siku ya Kiyama katika shafaa. Mtume ana dua atakuombea wewe siku ya Kiyama, shafaa. Na hii ni katika imani za Ahli Sunna wal Jamaa kwamba shafaa ya mtume ipo siku ya Kiyama, kuwaombea baadhi ya watu ambao walikuwa wamethubutika kuingia kwenda motoni. Ya Rabbi, na washufaia waja wangu na waombea ummati wangu, waja wako watoe katika madhala haya. Shafaa ya mtume, mtume sema shafaati haqqun, shifaa au shafaa yangu Kuwaombea watu siku ya Kiyama. Kwa ni kweli jambo hilo. Basi anasema Mwenyezi Mungu, kaifa taraktum ibadi, mmewaachaje waja wangu? Na angalia, hakuuliza kuambia kaifa raaitum ibadi, mmewaonaje katika assessment yenu ya usiku na mchana, mmewaonaje? Subhanallah, lingekuja swala hili. Tupo miongoni mwetu ambao usiku hatulali kwa kukwanga, tunawakwangia watu, wanatuona malaika. Angesema mmewaonaje? Tumewaona wanakwanga usiku kucha. Nimemwona mwanamke mzee miaka 55 anakwenda maziwa nje, makalio nje, anaizunguka nyumba ya jirani yake. Ingekuwa hii ndio takrir na report, mmewaonaje? Wapo wanaokesha katika vilabu vya pombe usiku kucha, wapo wanaohangaikia utupu wao kuishibisha shahawa zao, wapo wanaowaibia wenzao na kuwadhulumu, wapo wanaopita vichochoroni wakakaba watu, wapo wanaoshughulika usiku kucha kufanya kubeti, kutafuta riba, wapo kila mashaka yapo. Na usiku wameugeuza, wajaalna al-laila libasa wajaalna an-nahara maasha, wajaalna an-nahara libasa wajaalna al-laila maasha. Wameigeuza usiku imekuwa ndo nini? Maasha, na mchana ndo imekuwa nini? Libasa. Watu wanalala mchana, usiku washamka, huyo katika viwanja vyake. Ingekuwa takrir, kaifa raaitum ibadi, mmewaonaje? Sasa kaifa taraktum ibadi, mmewaachaje wale waliokusanyika, mmewaachaje? Wanakusanyika msikitini alasiri, na kama sio msikitini, waje watuone katika viwanja vyetu, waje watuone katika masoko yetu tunavyofanya ghishi katika kuuza na kununua. Ikiwa wametuona msikitini. Haya mambo sio sudfa, inaonyesha huruma ya Mwenyezi Mungu kwa sisi watenda dhambi na wenye maasi. Anawauliza kwa maksudi, mmewaachaje katika hali mlioondoka nyinyi mkaja, mmewaachaje? Fayaquluna taraknahum wa hum yusallun, tumewaacha wanasali, tumewaacha wako katika msala, katika salatu al-asri, salatu al-fajri. Wajadnahum yusallun taraknahum yusallun, tulivyokwenda wanasali, tulivyoondoka wanasali. Ili ipate kuwa fedha yako wewe, haya mambo yawe kwako wewe, kwamba kaondoka anasali. Sisi si shughuli yetu tu kuswali 24/7, tuna mambo mengine mengi tunafanya, tunauza, tunanunua, ni wafanya biashara, tunalima, tunaenda kazini, tukirudi, hayo mambo yote yamo katika maisha yetu. Lakini alivyotuchagulia Mwenyezi Mungu, ushahidi wa kwamba sisi anatuhurumia. Kaifa taraktum ibadi, kikao chenu cha mwisho mlipokuwa mnapokezana na mna sign kutoka na kuondoka, mmewaachaje? Tumewaacha wanasali na tumefika pia wanasali. Sasa je, kama hupo katika salati al-asri na salati al-fajri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwa hao watu ambao huachwa katika hali hiyo na kukutwa katika hali hiyo. Matendo tuyatendayo yanadhibitiwa. Katika hadithi nyingine Mtume Muhammad, Sahih Muslim, anasema ya ibadi innaha a'malukum, enyi waja wangu, hayo ni matendo yenu, hizo ni amali zenu. Uhsiha lakum, nazidhibiti mimi Mola wenu, nazihifadhi chochote unachokitenda. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, uhsiha lakum wa kulla shay'in ahsaynahu kitab, nazidhibiti, naziandika, nazihifadhi amali zenu. Uhsiha lakum thumma uwaffiha lakum, kisha nitakulipeni kwa matendo hayo na nitakuonyesheni yote mliyoyatenda siku ya Kiyama. Anasema faman wajada khairan falyahmadillah, atakayekuta matendo yake ya kheri amshukuru Mwenyezi Mungu. Waman wajada ghaira dhalika fala yalumanna illa nafsah, Na atakayepata kingine kisichokuwa cha kheri asimlaumu yoyote, akailaumu nafsi yake. Allah, matendo yenu hayo yote ninayo, yote nina habari nayo, yote ninayahifadhi. Uhsiha lakum thumma uwaffiha lakum, nayadhibiti kisha nitayaweka wazi. Siku gani? Yauma tubla sarair, yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin. Uhsiha lakum, nitakupeni na nitakulipeni na nitakuhifadhisheni, kila mmoja aone matendo yake kwa hoja. Faman wajada khairan falyahmadillaha waman wajada ghaira dhalika fala yalumanna illa nafsahu, atakayepata shari, maovu, maasi, madhambi katika faili yake asimlaumu mtu na ailaumu nafsi yake, kwa sababu wakati unao, lakini uliuchezea. Ya Rab, la arda ala shahidin illa min nafsi, min nafsi, shahidi namtaka atoke kwangu. Wewe umeharamisha dhulma, kwa hiyo mashahidi nataka watoke kwangu. Allah mwambie basi, kafa binafsika alyawma alayka shahida. Fayukhtamu ala fi, hadithi ya Mtume inasema fayukhtamu ala fi, azibwe domo lake. Huu mdomo ndo kimbelembele, unazibwa, unafungwa shut, hakuna tena mdomo kuongea. Watuntaqu arkanu wa a'dha'u, yuqalu li arkanihi takallam, aambiwa viungo vyake sasa, haya ongeeni nyinyi, si ndo viungo vyenyewe vyake, miguu yake, mikono yake, ongeeni. Miguu ianze kuongea na mikono ianze kuongea na ngozi yake ianze kuongea. Fatashhadu alayhi, vimtolee ushahidi, vizungumze mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atakaposikia mikono inaongea, nitaongea kila walichokifanya. Kago ile tulibeba sisi, sehemu zile tulikuwa tunapapasa sisi, mtu yule tulinyonga sisi, pale tulimpeleka sisi, kila kitu kinazungumza. Na katika baadhi ya riwaya za hadithi anasema paja, fakhidh, paja lako ndio litakuwa la mwanzo kutoa ushahidi. Na wewe unajua paja huwa linapenda kukaa sehemu gani, hilo litaanza kutoa ushahidi mbele ya Allah. Atajipiga piga miguu yake, aombea malakun, mna nini nyinyi? Wallahi ankunna kuntu ujadil, mimi nimesimama hapa na watetea nyinyi, nyinyi ndio mnaniingiza hapa. Suqan lakunna bu'dan lakunna, laana nyinyi, wapumbavu nyinyi, wapuzi nyinyi. Anauza viungo vyake anavitukana. Mimi hapa nilikuwa nawatetea nyinyi, sasa nyinyi ndio mnanikashifu, mnanitolea aibu hapa, mnanizungumzia mbele ya Mungu. Msikilize Allah katika suratu Fussilat anasemaje? Wa yawma yuhsharu a'da'u Allahi ila an-nari fahum yuza'un hatta idha ma ja'uha shahida alayhim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malun. Wa yawma yuhsharu a'da'u Allahi ila an-nar fahum yuza'un, siku watakapopelekwa maadui wa Allah motoni, makundi makundi, malaika wako nyuma yao, zabania wanaopeleka. Hatta idha ma ja'uha, mpaka wakiufikia moto huo hapo, shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum, vitakavyotoa ushahidi kwao ni masikio yao, ni macho yao na ngozi zao. Shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malun, vikitoa ushahidi viungo hivi, nini kitakachokuja kutoka kwa wanadamu hao? Waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay wa huwa khalaqakum awwala marra wa ilayhi turja'un. Wataviambia viungo vyao, mbona mnatusimbulia? Mbona mnatoa ushahidi dhidi yetu? Mbona mnatoa maneno haya kwa Mungu mbele yake? Viungo hivyo vitasema, Antaqana Allah, aliyetusemeza ni Mwenyezi Mungu. Ruksa tumetoa kutoka kwake, ambaye atakisemesha kila kitu kitasema, na yeye amekuumbeni kwa mara ya kwanza na kwake leo mnarudi. Vitaongeza. Wama kuntum tastatiruna an yashhada alaykum sam'ukum wala absarukum wala juludukum walakin dhanantum anna Allaha la ya'lamu kathira. Wala hamkuwa mkijificha nasi. Masikio yanamwambia ulipokuwa unafanya wewe ulituficha sisi, si tulikuwa nawe. Macho yanasema sisi si tulikuwa pamoja nawe, wewe ulikuwa ukituogopa sisi, wewe ulikuwa ukituchelea sisi kwamba tutatoa ushahidi dhidi yako siku ya Kiyama. Wama kuntum tastatirun an yashhada alaykum sam'ukum wala absarukum wala juludukum walakin dhanantum anna Allaha la ya'lamu kathiran, lakini mmedhani nyinyi kwamba Mungu hajui mengi katika haya ambayo mnayatenda. Wadhalikum dhannukum billadhi dhanantum wadhalikum dhannukum alladhi dhanantum birabbikum ardakum fa asbahtum min alkhasirin. Bado inazungumza mikono na miguu na masikio na macho, anasema dhana yenu hiyo ndiyo iliyokuharibieni leo, mambo yenu yameharibika, mmekuwa wenye kupata hasara. Wadhalikum dhannukum, na hii ndo dhana yenu, alladhi dhanantum birabbikum ardakum, hii ndiyo imekudhalilisheni. Fa asbahtum min alkhasirin, mmekuwa watu waliopata hasara. Fa in yasbiru fannaru mathwan lahum wa in yastatibu fama hum min almu'tabin. Mkisubiri sawa, msisubiri sawa, nini watu wa motoni. Fa in yasbiru, wakiwa watangoja watasubiri ni sawa kwao, wasisubiri ni sawa, yote ni sawa sawa, hawana mahali isipokuwa kwenda motoni. Wa in yastaatibu, na wakiomba wapewe udhuru, fama hum min almu'tabina, hawapewi nafasi siku hiyo. Viungo hivyo ndugu yangu Muislamu. Na si hapo tu, katika sehemu nyingi, katika Yasini tunaisoma siku zote, alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Leo tunafunga midomo yao, vitazungumza viungo vyao, mikono yao na kila kitu kingine badala ya ulimi, kwa yale walokuwa wakiyachuma na kuyatenda. Na si hapo tu, angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Nur, innal ladhina yarmuna almuhsanati alghafilati almu'minati lu'inu fi dunya wal akhirah wa lahum adhabun adhim yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun yawmaidhin yuwaffihim Allahu dinahumul haqq wa ya'lamuna anna Allaha huwal haqqul mubin. Alkhabithatu lilkhabithina walkhabithuna lilkhabithat wattayibatu littayibina wattayibuna littayibat ulaika mubarrauna mimma yaquluna lahum maghfiratun wa rizqun karim. Katika Nur, so wale wenye kupenda kuwazulia wanawake waumini waliojieka mbali na machafu, wao wakawatukana wakawazulia machafu, siku ya Kiyama wana adhabu kubwa. Yauma tashhadu alaihim alsinatuhum, ndimi zao zitawatolea ushahidi, wa aidihim, na mikono yao, wa arjuluhum, na miguu yao, bima kanu ya'malun, kwa yale walokuwa wakiyatenda. Yauma idhin, siku hiyo, yuwaffihimullahu dinahumul haqq, Mwenyezi Mungu atawalipa malipo yao kwa haki. Wayalamuna anna Allaha huwa alhaqul mubin, na watajua kwamba Mwenyezi Mungu ndio wa haki, muadilifu wa waadilifu. Alkhabithatu lilkhabithina, wanawake waovu wenzao wanaume waovu, na wanaume waovu wenzao wanawake waovu. Watayibatu litayibin, wanaume wazuri wenzao wanawake wazuri, na wanawake wazuri wenzao ni wanaume wazuri. Ulaika hao mubarrauna, wamewekwa mbali mimma yaqulun, kwa wanaowazulia. Lahum maghfiratun wa rizqun karim, wana msamaha wa Mola wao siku ya Kiyama na wana riziki tukufu njema kabisa siku ya Kiyama. Aya hizi zilishuka wakati Bibi Aisha alipotuhumiwa kwa uchafu na maovu ambayo waliyaeneza wale watu katika hadithul ifk. Lakini mahala shahid, tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Ewe ndugu yangu Muislamu, fahamu kwamba Mungu anakuangalia kwa kila unachokitenda.
Na malaika wako pamoja naye. Usiende ukenda ukamwambia Mwenyezi Mungu nataka mashahidi watoke kwangu, utajiumbua mwenyewe. Mikono yako iko nawe ndiyo itakayotoa ushahidi, miguu yako, ngozi yako, huna salama. Rudi kwa Mwenyezi Mungu, tubu kama unaweza. Ukienda kuzini, iache mikono nyumbani, ukirudi huko ndo ivae, isishuhudie, iache miguu, toa ngozi yako uwe wewe tu. Lakini bila hivyo huna salama, kwa sababu hivi vyote viko pamoja nasi na vitatutolea ushahidi siku ya Kiyama. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sama'il lagwi wa fudulil khabar, وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزايم مغفرتك والغنيمة من كل بر، السلامة من كل إثم، والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم أعل بفضلك كلمتي الحق والدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا إنك قريب مجيب الدعوات، يا قاضي الحاجات يا كافي المهمات، برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه يزد لكم، ولذكر الله تعالى أكبر، والله يعلم ما تصنعون.